Asema, je, itafaa mwanamke kusafiri safari ambayo sio masirati yaumin wa laila bila ya mahrim, mahrimu wake, kama kutoka bara kwenda Zanzibari ambayo ni safari ya lisaa na nusu tu? Kila kinachoitwa safari haifai mwanamke kusafiri bila ya mahrim. Kila kinachoitwa safar, tumeelewana eh? Kila kinachoitwa safar haifai mwanamke kusafiri bila ya mahram, lazima awe na mahrimu wake. Haram mwanamke anayemwamini Allah na anaamini siku ya mwisho akasafiri safari yoyote ambayo inaitwa safari bila ya mahram, kwa takikana awe na mahram. Na hadithi zinasherehesha baadhi yake kwa baadhi. Kuna baadhi ya watu wachukua hadithi moja hajaelewa ndo madhehebu yake, kumbe hadithi hii imetafsiriwa na hadithi nyingine, na hadithi nyingine imesherehesha hadithi nyingine. Hadithi za tafsiri baadhi yake utafsiri baadhi nyingine. Imekuja hadithi katika Sahihain, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu, hadithi Sahihain, hadithi ya Ibn Abbas katika Sahih Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tusafiri almar'atu, asisafiri mwanamke. La tusafiri almar'atu, asisafiri mwanamke, illa, katika riwaya illa ma'a dhi mahramin, isipokuwa awe na nani? Na mahramu wake. Kwa maana hairuhusiwi mwanamke akasafiri safari yoyote. Hii hadithi ya Ibn Abbas ambayo ni fi Sahihain haikutaja masala ya masirata yaumin wa laila wala masirata thalathati ayamin. Masiratu thalatha, la tusafiri almar'atu masirata thalathati ayamin, hakuna thalathati ayyam wala yaumin wa laila, bal imetaja safari kwa itlaq bila qaid. Safari hapa ni mutlaq, kila ile inayoitwa safar asisafiri mwanamke isipokuwa awe pamoja naye nani? Mahram. Alafu kuna nukta nyingine akaitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala yadkhulu alaiha rajulun, asiingie kwa mwanamke mwanaume ambaye si mahramu wake. Yani mwanamke yuko mahala akaingia mwanaume mwingine, illa wa ma'aha mahramun, isipokuwa yule mwanamke awe na mahram. Hii ni hukumu nyingine, yani khulwa, kutepwekeka na mwanamke ambaye si mahramu wake pia ni haramu, si mahramu wako pia ni nini? Ni haramu. Kwa hivyo khulasa, haifai kusafiri safari yoyote, iwe safari ya mchana na usiku, iwe safari ya siku 3, iwe safari ya saa moja, iwe safari ya nusu saa. Kuna safari za ndege dakika 20 umefika, inafaa kusafiri bila mahram? La, maadamu yaitwa safar, hata kama masafa yake ni kidogo, lakini inaitwa safar, haifai kusafiri bila nini? Bila ya mahram.